Ndugu zangu wana familia, poleni sana na tunawakaribisha. Sisi tuko hapa, tuko pamoja nanyi kwa kipindi hiki ambacho ni kugumu kwenu, lakini tupo pamoja kuhakikisha kwamba mnaipata faraja endelea baada ya leo. Poleni sana wanafamilia, tuko hapa kwa ajili yenu. Mjisikie hakika mna watu, mjisikie mna haki ya kuwa na sisi, mjisikie mna haki ya kubembelezwa, kupozwa na kufarijiwa. Ni kazi ya Mungu daima haina makosa. Basi yatupasa kulipokea jambo hili kwa mikono miwili. Poleni sana wanafamilia wote, familia. Kwa wale tulioondokewa, tunaelewa hali inayokuwa. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, pole sana kwa msiba huo mzito wa kuondokewa na mbunge wa jimbo hili la Kigamboni Daktari Faustin Ndugulile. Mheshimiwa Spika pamoja na wanafamilia, ratiba yetu jioni inaendeleza ratiba zilizoanza tangu tulipopokea taarifa ya msiba huu uliotangazwa na Mheshimiwa Spika mwenyewe. Ratiba za maombolezo kwa mikesha ya sala, nyimbo, tukiendelea kama familia na waombolezaji wengine tulioguswa maalum kwa siku ambayo siku ya Jumatatu ndipo hatimaye mwili utapanda juu na kujiandaa kwenda nyumbani. Kwa ratiba yetu tulionayo, ratiba ambayo imeandaliwa vizuri kabisa na kamati ya mazishi pamoja na ushirikiano wa familia, ofisi ya Bunge, kutakuwa kuna ibada rasmi ya misa atakiendeshwa na Baba Askofu viwanja vya Bahari Mjini siku ya Jumatatu, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atawaongoza Watanzania wote katika kutoa nyimbo za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu, na baadaye tutaambatana na mwili wa mpendwa wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi mteule wa shirika la kata ya Kigamboni, aliitwa na Bwana siku 2 hapo nyuma, kuja naye hapa nyumbani Kigamboni. Tukifika hapa tutakuwa tuna mkesha maalum kabisa. Familia italala hapa kwa mara ya mwisho akiwa nyumbani, na ndipo siku ya Jumanne tutakuwa tunaambatana pamoja na wanafamilia, na hapo tutakuwa tunafikia tamati ya ratiba ya kuondoka na kuondoka siku ya leo. Baada ya hapo familia itaendelea na taratibu ipasavyo, na ratiba nyinginezo zitaendelea kutolewa na kamati kuu ya familia kwa kushirikiana na kamati ya mazishi ngazi ya jamii, kwa sababu kwa mujibu wa tamaduni yale ndio inahitimisha kwa taratibu za misiba. Ndugu zangu.